Hali hiyo imebainika baada ya mkuu wa wilaya ya Bunda Bi Job Pilipili kutembelea eneo hilo kutokana na baadhi ya wananchi wa kitongoji hicho kumuona ofisini kwake na kutoa kero hiyo ambayo wanadai kuwa ni ya muda mrefu. Wakizungumza katika eneo ambako kuna mto mkubwa na hakuna daraja la uhakika, wananchi hao wamesema kuwa kero ya miundombinu katika maeneo hayo ni ya muda mrefu sana na kwamba mto huo unahatarisha maisha yao hasa wakati huu wa mvua zinapoendelea kunyesha, kwani daraja lililopo ni la miti na siyo imara kabisa.
Kero tunaoipata ni hata mvua ikinyesha kuvuka ni shida. Wanafunzi wanateseka sana kuvuka hapo mvua ikinyesha.
Yaani kero kubwa ni kama mnavyoona hapa, kivuko kinatupa shida, lakini tunashukuru baada ya sisi wananchi hapa kujikusanya, tukaenda kwa mkuu wa wilaya akatukubalia mara ya kwanza, akaja hapa akatupa ushauri, lakini jana watu wa TARURA wakawa wamefika kwa maelekezo ya DC, naona leo amefika nao. Kwa hiyo bado nashukuru serikali kwamba iko pamoja na wananchi, na kwa jitihada ya DC tunajua tunaweza tukafanikisha hii dharura tulionayo hapa.
Akizungumzia hali hiyo ya miundombinu, meneja wa wakala wa barabara TARURA katika halmashauri ya mji wa Bunda, Injinia Elias Karomo, amesema kuwa ataonana na watu wa mipango miji kuona umuhimu wa kuchonga barabara nyingine mpya katika eneo hilo. Aidha, kuhusu daraja hilo ambalo linahatarisha maisha ya wakazi wa eneo hilo, amesema kuwa tayari wamekwisha chukua vipimo ili kutengeneza, ambapo watatumia fedha za dharura na kwamba ili kulikamilisha zinahitajika zaidi ya shilingi milioni 45.
Tayari kwanza tumeshachukua picha ya huo mto, tumeshachukua kipimo cha huo mto. Tunachoenda kufanya sasa, sisi tutaiombea sehemu hiyo au sehemu hiyo ya mto, tutaomba kama emergency tuweze kupata hela kwa ajili ya kujenga daraja pale.
Mkuu wa wilaya ya Bunda Bi Job Pilipili amesema kuwa kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha wilayani hapa na kuharibu miundombinu, ipo haja ya TANROADS pamoja na TARURA kukaa pamoja na kufanya tathmini hiyo ya uharibifu wa miundombinu na kuzifanyia marekebisho mapema. Mkuu huyo wa wilaya ya Bunda ameshauri TARURA kuwa na bajeti ya dharura kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya ubovu wa miundombinu ya barabara wilayani hapa.
Yaani maji ya barabara kuu yanasababisha pia kuharibika kwa miundombinu ya barabara za TARURA. Basi hapo kuna kuwepo na mawasiliano ya kutosha kabisa kati ya TANROADS, serikali pamoja na TARURA ili kuhakikisha kwamba maji tuyatafutie mahali pa kwenda na si kutoka kwenye miundombinu nyingine kupelekwa kwenye miundombinu nyingine kwenda kuharibu.
Pamoja na kutembelea eneo hilo la Mbugani, pia mkuu huyo wilaya ya Bunda ametembelea eneo la Nyasura na kujionea ubovu wa miundombinu, ambapo hali hiyo imekuwa ikisababisha maji kuingia kwenye makazi ya watu na pia nyumba za wananchi kuwa katika hatari ya kuanguka, ambapo pia ameshauri wananchi kuchukua viwanja katika maeneo ambayo ni salama zaidi. Nikiripoti kutoka hapa Bunda mkoani Mara, mimi ni Ahmed Makongo wa Star TV.